Leo tunaongozwa na kichwa kinachosema shangilieni Mwokozi amezaliwa. Shangilieni. Kwa nini tushangilie? Dawa ya dunia imekuja. Jina maarufu, mfalme wa uhakika amekuja kwa salamu za Christmas na kwa salamu za mwaka mpya. Yesu Kristo ni nani? Ana majina mengi, lakini kwenye hili la Christmas na la mwaka mpya tutumie jina lake moja, Mfalme wa Amani. Yesu amekuja ili wewe binafsi na mimi, mtu mmoja mmoja, tuwe na amani, ndoa ziwe na amani, taasisi ziwe na amani, vyama vya siasa viwe na amani, serikali iwe na amani, uchaguzi wa rais 2025 uwe na amani, uchaguzi wa wabunge uwe na amani, uchaguzi wa madiwani uwe na amani, kuhesabu kura uwe na amani, kutangaza matokeo kuwe na amani, kusimamia vituo vya kupiga kura kuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio salamu toka askofu wenu.
Kwa majina naitwa Prosper Solomoni. Nashukuru siku ya leo ya Christmas, ibada imeenda vizuri sana na viongozi wa dini wamesisitiza amani, upendo, na sisi sasa kama waumini tunaomba hiyo amani na upendo iwepo baina yetu. Kwanza katika sherehe ya leo ya Christmas, tumesisitizwa kwamba watu wasiende kwenye sehemu ambazo hazifai, watulie nyumbani, washerekee Christmas kwa amani na upendo.
Mimi naitwa Miriam Thomas, ni muumini wa KKKT mshariki wa Emmanuel. Ibada ya leo imeenda vizuri sana. Mimi binafsi nimebarikiwa na nafikiri na washirika wengine wote wamebarikiwa. Askofu amehubiri vizuri, tumepata upako. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo imeenda vizuri. Askofu amegusia hasa mambo ya amani katika swala zima la uchaguzi mwakani 2025. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutukumbusha hilo jambo muhimu kwamba sisi kama Wakristo tunatakiwa tutulie, tufanye uchaguzi vizuri kwa amani, tukiwa na hofu ya Mungu ili tusivuruge amani yetu na amani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo imeenda vizuri. Binafsi nimebarikiwa sana.
Aisee, mahubiri ya leo yamenifurahisha sana. Baba Askofu kahubiri kitu kikubwa sana, na hichi kitu inabidi tukisimamie vizuri kabisa katika mwaka huu wote unaenda kuanza, kwa sababu ametupa mwongozo mzuri sana katika ibada ya leo. Tunamshukuru sana.